Tumeongeza kidogo. Haya, hebu tuende harambee. Guza Maskonde, guza wananchi, guza Riggy G. Asante sana. Basi our variable Secretary General, the chairman, leaders present here, wananchi wapendwa, tusalimiane salamu za first. Wacha mimi nichukue hiyo nafasi kushukuru Mungu sana kwa kuweza kutufikisha hapa na kutuwezesha na familia yangu, jamii ya Maskonde. Nataka kushukuru His Excellency Rigathi Gachagua, the party, kwa kutushikilia sisi candidate vilivyo. Ni candidate na unafikiria 2027 kukua kwa debe ya candidates wao kila mara, na hakuna siku tulikuwa na gap yoyote. Vile vile, in a very special way, I want to thank the people of Narok Town, despite all the intimidation, the tear gas, na iko mama moja pale ambaye mimi Masai ndafuata yeye, ile Betty Maina alileta tabia chafu pale ya kupiga watu wetu na kutuletea goons na Land Cruiser. Mimi nataka kuambia watakuja kutakasa hiyo town na kuondoa hiyo uchafu kabisa, ndio tusiweze kurudia tena. Nataka kuwashukuru jamii ya Narok. Na siasa tulimaliza 27th, na kama chama cha DCP sisi tuna believe na ideology zetu za kusikiza ground na kufanya kazi. Tuko tayari, tumejipanga, tunakuja ground, tusameheane wale wote walikuwa pande ile ingine. Nyinyi mmeona chama ambaye ni ya kusema ni chama ya DCP, na mkuje sasa katika chama yetu. Ile ingine ambaye ni ya mwisho, I want to request, because today I'm standing here on a national platform, that Narok Town is now open for investment. Whoever feels that uko na biashara ungetaka kufanya kule, mimi kama MCA mteule ofisi yangu itakuwa open. Mkuje pale tuzungumze, tutafute mbinu ya kuweka ajira pale, tuajiri vijana wetu. Si namna hiyo? So karibuni investors Narok, MCA wenu pale ako very sober. And lastly, I want to accept the congratulations of His Excellency Ole Ntutu. Nashukuru nimepokea congratulations zako. Vile vile nataka kusema pia request yako ya tufanye kazi pamoja, pia mimi sijakataa hiyo. Sisi tuko tayari kufanyia wananchi kazi. Lakini Mheshimiwa Governor, mimi tutakubaliana kufanya kazi kama zile matatizo ambazo wananchi walisema wewe uko tayari kutekeleza. Miradi ile ya industrial park ambayo iliwekewa budget, sisi tunataka kabla tufike hapo tuinue Biblia tukute contractor hapo kwa site. Ile daraja ambayo iliwekewa 2023 2024 na haijafanywa, yale Nana pale Majengo pale hivi Katakala pale Polonga, sisi tunataka tukifika tukute contractor wako kwa site. Si namna hiyo? Ile miradi yote hiyo stima hapo kwa stage, mimi nataka kukuta municipal management imeweka stima hapo kwa mama wetu na kwa stage yetu. Zaidi ya yote tupate street lights zote za Narok Town zinafanya kazi. Hapo ikifika iko sawa? Akifanya hizo vitu zote, si tutakuwa tuko sawa? Ya mwisho, Your Excellency, kama hutaki sisi tusumbue wewe, tumekukaribisha kwa chama yetu ya DCP. Si namna hiyo? Ili tuweze kuimba wimbo sawa sawa. Otherwise, Asanteni sana jamii yangu ya Narok ambayo mmekuja, hebu simameni, His Excellency aone upendo mko naye kwao, na tupigie hao Masai makofi. Najua mkiongea mzuri mambo itakuwa mzuri. Asanteni. Siku ya Alhamisi mtaona na tukimaliza hapo tutakuwa na maneno yetu ya Raila, ambayo pale stadium, sisi wote tuende speech ya kwanza tutatolea hapo, na sisi hapana tishwa, His Excellency na team yote watakuwa pale. Hebu tupigie makofi. Na Your Excellency, siku hiyo hakuna tear gas, siasa imeisha. Siku hiyo ni kukuja kuambia wananchi asante, na siku hiyo utapatana na Merani sawa sawa sawa. So asanteni sana, wacha Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you. God bless you. Thank you, Your Excellency.
Asante sana. Wapi makofi ya Masakole? Huyu ni mwanasiasa, ndio? Very good leader. We have identified talent and we are going to nurture it. Bas, vile vile pia tungependa mheshimiwa wetu Sanare wa Purko Ward akuje atusalamie